Baadhi ya mashahidi feki wanaotarajiwa kutumika katika kesi iliyofunguliwa dhidi ya mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wameanza kufahamika. Makala hii inakueleza kwa kina taarifa za uhakika zilizopatikana, sio tu kwa kutaja baadhi ya mashahidi hao feki, bali pia aina ya ushahidi feki ambao unaandaliwa dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Ikumbukwe tu kwamba sasa ni zaidi ya miezi minne imepita tangu Mheshimiwa Lissu akamatwe Aprili mwaka huu na hatimaye kufunguliwa mashtaka, ikiwa ni pamoja na shtaka hilo la uhaini ambalo limemweka gerezani kwa zaidi ya miezi minne sasa. Kwa mujibu wa taarifa za uhakika zilizopatikana ni kwamba asilimia kubwa ya ushahidi utakaotolewa dhidi ya Mheshimiwa Lissu sio ushahidi wa kweli, ni ushahidi wa kutengenezwa. Lakini jitihada kubwa zimefanyika katika kutengeneza ushahidi ambao unaweza kuaminika, na kwa kiasi kikubwa hawajali matokeo ya endapo ushahidi huo utaaminika au hautoaminika, kwa sababu mahakama yenyewe imeonyesha toka mwanzo kwamba inaelemea upande wa washtaki, yani upande wa dola, na haijaficha dalili za kumkandamiza waziwazi Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa hizo inaonyesha kwamba ushahidi utakaohusika si wa kweli, bali umetengenezwa kwa makusudi, na takriban kila kipande cha ushahidi kwa kuanzia maandishi, sauti hadi ushahidi wenyewe unaotolewa na watu umepikwa ili kuhalalisha tuhuma nzito za uhaini dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Lakini cha kutisha zaidi ni kwamba baadhi ya mashahidi wanaodaiwa kushuhudia vitendo vya Mheshimiwa Lissu walikuwa ni washiriki wa aidha Mheshimiwa Lissu au Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yaani baadhi ya hao mashahidi wa siri ni watu ambao wamekuwa na mahusiano na Chadema, aidha huko nyuma kama wanachama au viongozi na watu wa aina hiyo. Na mmoja wa watu ambao wamefahamika, na hizi ni taarifa mpya kabisa na zilifahamika mapema jana, ni Yeriko. Na huyu kwa mujibu wa taarifa inaelezwa kwamba ataeleza mahakamani kwamba aliandaliwa na Mheshimiwa Lissu, alipewa jukumu na Mheshimiwa Lissu kuandaa mikakati ya kijasusi dhidi ya serikali, kwamba pamoja na hayo alipewa jukumu la kuandaa vijana kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya operesheni mbalimbali za kijasusi dhidi ya serikali. Na hii inakwenda sambamba na kauli ambayo Mheshimiwa Lissu aliitumia, na hii ilikuwa ni ya kisiasa, haikuwa na lengo baya wala haikuwa na tafsiri baya ya kusema kwamba tutakinukisha kitu kama hicho, ambayo wao wanataka kuitumia kwamba wakati Mheshimiwa Lissu anaongea hadharani maneno hayo hakuwa tu anamaanisha kuwa labda umma utarespond in a certain way, lakini ni kwa sababu kulikuwa na hii mikakati ya siri ambayo kwa mujibu wa maelezo aliyekabidhiwa jukumu hilo ni Yeriko. Ni muhimu kusisitiza kwamba taarifa hizi kwamba Mheshimiwa Lissu alikutana na mtu yeyote kuandaa kitu chochote ni za uongo, ni taarifa zinazotengenezwa, lakini mazingira ya jinsi ushahidi huu utakavyowasilishwa unaweza kuonekana kama una ukweli, kwa sababu kwa upande mmoja mashahidi watakaotoa ushahidi huu watakuwa ni wasiri, kwa hiyo hawatofahamika, na kwa mazingira jinsi yalivyo, kwa sababu jitihada zimeshafanyika za kusema kwamba ushahidi huu hautakuwa hadharani, kwamba kesi ya Mheshimiwa Lissu haitoendeshwa hadharani, haitokuwa na mashahidi na watu ambao watahudhuria, lakini pia haitokuwa live mubashara kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hata sauti ya hao mashahidi nayo pia itabadilishwa ili kuficha ID zao, kwa ni wakina nani ambao wanahusika katika kutoa huo ushahidi. Kwa hiyo lengo la upande wa mashtaka ni kudai kuwa maelezo hayo yote yatakayotolewa na watu kama Yeriko kudai kulikuwa na mikakati ya kijasusi ambayo kisheria hayo ambayo yalikuwa yanapangwa yaonekane kwamba yanaendana na tafsiri ya uhaini, kwamba kulikuwa na mipango licha hii ambayo ilikuwa ni kauli za majukwani ambazo Mheshimiwa Lissu alikuwa akiongea kwa lugha ya kisiasa, kwa sababu kusema tutakinukisha hakukuwa na maana yoyote ya kwamba labda kuna mpango wa kumpindua rais au kuna mpango wa kuvamia sehemu fulani, lakini wao upande wa mashtaka, kwa mujibu wa taarifa na kwa jinsi ya watu ambao wanahusika ambao walikuwa na ukaribu na Chadema, Inatarajiwa kuwa utatengeneza kesi ambayo wanadhani kuwa itakuwa ni ya msingi kuonyesha kwamba licha ya maneno alikuwa akiongea hadharani Mheshimiwa Lissu, kulikuwa na mipango ya faragha ya kutenda makosa ambayo yanaangukia katika hili kosa kubwa la uhaini. Na wengine ambao wanatajwa kuwa watakuwa miongoni mwa hao mashahidi ni watu ambao kihistoria walikuwa wapinzani wa Mheshimiwa Lissu, hasa kuelekea katika kampeni za kuwania uwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema uliohitimishwa Januari mwaka huu 2025 na Mheshimiwa Lissu kuibuka mshindi dhidi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo hawa watu ambao baadaye waliibuka kwenye kundi la G55 na hatimaye wengine wakawa wamehama, wanatarajiwa, licha ya huyo Yeriko, wanatarajiwa kuwemo katika hili genge la mashahidi. Sasa kinyume cha matarajio ya wengi, na hili nilishawahi kuliongea huko nyuma, kinyume cha matarajio ya wengi kwamba mwenendo wa kesi hii ni kwamba itajisuasua mpaka wakati wa uchaguzi, halafu baada ya uchaguzi Mheshimiwa Lissu ataachiliwa huru, kwa sababu tishio kubwa kwa mujibu wa mtizamo wa watu wengi kwamba tishio kubwa la Mheshimiwa Lissu ni dhidi ya uchaguzi. Ajenda ya no reforms no elections ilikuwa inaonekana kuwa imejikita zaidi mikononi mwake na kwamba ingeweza kusaidia harakati za kuzuia uchaguzi, kwa sababu ajenda yenyewe hasa kimsingi ndio lengo ni hilo, kuzuia uchaguzi, kwamba pasipo na mabadiliko uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo miongoni mwa watu wengi ni kwamba Mheshimiwa Lissu atakaa jela hadi uchaguzi utakapoisha, kisha ataachiliwa. Hata hivyo, kinyume cha matarajio hayo, inaelezwa kwamba mpango mahususi ni kuhakikisha kuwa kesi hii inaendelea hadi wakati wa hukumu, na hukumu hiyo kwa mujibu wa mpango huo inalenga kumtia hatiani Mheshimiwa Lissu kwenye kosa la uhaini, na ndiyo hii inayopelekea jitihada hizi za kutafuta mashahidi wa uongo ambao ushahidi wao unaweza kumfanya hata mtu wa kawaida atakapousikia akadhani kwamba una ukweli, kwa sababu unapomtafuta shahidi wa siri ambaye anajihusisha au alikuwa anahusiana na mshtakiwa au taasisi anayotoka, yaani kwa mfano mashahidi hao ambao walikuwa Chadema, wengine walikuwa na nyadhifa katika chama hicho, watakapokuja kutoa ushahidi, ushahidi huo unaweza kuonekana una uzito angalau, kwa sababu wakati mwingine katika masuala ya kisheria sio tu kile ukweli wa kile kinachoongewa, lakini jinsi kinavyotengeneza taswira, ile perception inayotengenezwa kuhusiana na kile kinachoongelewa. Kwa hiyo lengo hasa katika haya yote yanayoendelea ni kile ambacho kinaelezwa kama kuua ndege wawili kwa jiwe moja dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Kwa upande mmoja, na hili wanaonekana kuwa wamefanikiwa, ni kumdhoofisha kisiasa, lakini lengo si tu kumdhoofisha bali kummaliza kisiasa, kwa sababu endapo atakutwa na hatia hiyo ya uhaini, bila kujali kuwa atafungwa au atamnyonga au chochote kile ambacho atapanga kukifanya, uwezekano wa yeye kuwa active politician, kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama kikuu cha upinzani, unakuwa mdogo kutokana na vikwazo vya kisheria. Lakini hata bila kufika huko mbele, kwa kumweka ndani Mheshimiwa Lissu miezi 4 hadi sasa hivi na inaenda zaidi, hasa katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi, lakini hasa katika kipindi ambacho katika historia ya Tanzania ni vigumu kuona haya yanayojiri, matumizi makubwa ya ufisadi na vitu mbalimbali, kumweka ndani Mheshimiwa Lissu kipindi hiki, kwa hakika watesi wake wamefanikiwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hili ni jiwe moja, nasema wamerusha jiwe moja ambalo linaua ndege wawili. Kwa hiyo kwa upande mmoja hili la kumdhibiti kisiasa mpaka sasa hivi wamefanikiwa, lakini wanadhani watafanikiwa zaidi huko mbele kufuatana na kulingana na kesi hii. Lakini upande wa pili, nimesema kwa jiwe moja inaua ndege wawili. Ndege wa pili ambaye anatarajiwa kuuawa kutokana na hili wanalofanya hawa watesi wa Mheshimiwa Lissu ni kile ambacho nilieleza katika makala iliyopita kwamba hofu kubwa ya Mheshimiwa Lissu ni pale alipoanza kugusa maslahi ya mafisadi. Kwa hiyo katika mazingira yaliyopo hakuna uwezekano wa Mheshimiwa Lissu kuendeleza mapambano yake dhidi ya ufisadi au hao mafisadi, kwamba kwa kipindi hiki ambacho yuko jela haiwezekani yeye kutoa orodha ya watu wanaofanya ufisadi. Hawezi kueleza kwa mfano hiyo fundraising ya CCM iliyokusanya mabilioni, hawezi kuongelea hayo. Kuna taarifa zilizo wazi za watu ambao wanakuwa wanajihusisha na biashara haramu ambao wamepitishwa na chama hicho kuwania ubunge. Hana uwezo Mheshimiwa Lissu kuongea hayo kutokana na mazingira hizi. Kwa hiyo katika hili pia wamefanikiwa kumziba mdomo, sio tu kama kiongozi wa chama cha upinzani, bali kama mtu ambaye amejitanabaisha kama mpinzani mkubwa dhidi ya masuala ya ufisadi. Hata hivyo, kuna sababu ambazo zinawapa nguvu hawa watesi wa Mheshimiwa Lissu, na kwa bahati mbaya sababu hizi zinawahusu Watanzania wengi. Ni kwamba haya yanafanyika katika kile ambacho nimeeleza katika makala zilizopita kwamba hakuna anayechelea matokeo. Kuchelea matokeo ni ile hali kwamba naogopa nikifanya hiki matokeo yatakuwa hiki. Hakuna askari magereza ambao wamekuwa wakimnyanyasa Mheshimiwa Lissu wanaochelea matokeo kwamba kwa kufanya hivyo wataadhibiwa aidha na mamlaka fulani au na wananchi kwa hasira. Hakuna hakimu anayehofia, huyu hakimu anaendesha hii kesi ameonyesha bayana ameelemea upande gani, lakini hana hofu kwamba kwa kuendesha kesi kwa mwenendo huo kuna lolote litakalomtokea, kwa sababu mapokeo yamekuwa tu ni watu kwenda mtandaoni na kulalamika kwamba hakimu anafanya hiki anafanya hiki and that's it. Mheshimiwa Lissu akiondoka mahakamani watu wanajisahau mpaka atakaporudishwa tena mahakamani. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa wahanga wa uonevu kwa muda mrefu. Ukiangalia makubwa yaliyotokea hivi karibuni, kifo cha marehemu Ali Kibao cha kinyama kabisa, yakaitishwa maandamano, wakajitokeza watu wachache. Kada maarufu wa chama hicho Mdude Nyagali alitekwa, mpaka leo hajulikani alipo. Kada mwingine Deusdedith Soka alitekwa, mpaka leo hajulikani alipo. Lakini nini kimetokea? Sasa hawa wanaofanya vitu hivi, kwa nini wahofie kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Lissu kama wameweza kumudu kumweka ndani kwa zaidi ya miezi 4 sasa, na kikubwa kinachoendelea ni huko mtaani tu watu kuongea hili kuongea lile huko mtandaoni. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chenyewe kimefungiwa muda huu, na hata hiyo tarehe 18 matarajio ni kwamba jaji anaendesha kesi hii ambaye amekuwa na upendeleo wa wazi, anachotarajiwa kusema ni kwamba chama hicho kinazuiwa kufanya shughuli zake za kisiasa, yaani kuendeleza hiki kinachotakiwa, kwa sababu lengo hapa ni Chadema isiwe na nguvu yoyote katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kama zuio litakuja kuondoka ni baada ya uchaguzi. Kwa hiyo hawa wanaofanya haya hawachelei lolote, na haya yanawapa nguvu ya kuendelea kufanya mabaya zaidi yaliyokwisha fanyika, na hili ni la hatari kwa kuzingatia mwelekeo wa kesi ya Mheshimiwa Lissu. Hakuna matarajio, na kwa mazingira jinsi yalivyo sasa hivi, matarajio pekee kuhusiana na kesi ni miujiza, kwamba labda watu wengi wanasali, watu wengi wanamwombea, basi miujiza hiyo ipelekee akatoka katika kesi hiyo au lolote likatokea, kwa sababu kama matarajio ni mahakama kutenda haki, hakuna uwezekano wowote wa mahakama kumtendea haki Mheshimiwa Lissu. Jasusi TV inaendelea kufuatilia kuhusiana na hii kesi, lakini kwa tahadhari tu ni kwamba mwenendo wa kesi hii si mzuri na ni muhimu kwa watu kuchukua hatua zinazostahili. Je, una maoni gani kuhusu haya? Karibu tuwe maoni hapa kwenye comment. Asante